Na hapo hapo niunganishe na kuomba radhi, muda wetu umeendaenda, tulikawia kidogo kwa sababu ya majukumu. Naomba tuvumiliane, tupokeane na tushirikiane ili tupate baraka zote za misa hii takatifu, na wenzetu wakitoka hapa wakafanye utume. Somo la kwanza, Nabii Isaya anaambiwa ondoka, ondoka, nenda, nenda. Na anaenda kwa wale Waisraeli ambao walikuwa wamekata tamaa, wako utumwani. Anaenda kuwapa moyo, anaenda kuwapa nguvu, anaenda kuwapa matumaini. Na anawaambia Bwana mwenyewe atawatoa, Bwana na nguvu zake atawazukia. Hiyo ndio kazi unayotuma. Ondoka, ondoka. Naomba tuchukue hilo neno kwa uzito. Ondoka. Hebu sema ondoka. Kinyume chake ingekuwa na kuomba uende, na kuomba uende. Mungu akusema na kuomba uende, na kuomba basi uende. Ni ondoka. Chukueni hiyo. Sababu Bwana mwenyewe alishapanda hiyo mbegu ya ukatekista, mbegu ya kiinjili, mbegu ya kitume, mbegu ya kimisionari ndani yenu. Kazi iliyobaki sasa ni kwenda, na tayari mmeshapata mafundisho ya kutosha. Nendeni, ondokeni. Mbona bado upo? Sikusema ondoka. Wow. Lakini pia kwenye somo la pili, Paulo na Barnaba wanasimama kwa nguvu za Roho Mtakatifu, wanahubiri. Na katika kuhubiri kwao watu wengi wanapokea Injili, wanaamini na wanamfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Kwenye Injili maneno haya, nendeni duniani kote. Wimbo huu ndio unamaliza maneno yote Injili wakati nawatuma mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza. Haya, tuongoze. Nendeni. Sasa sisikii sauti za wahusika. Tunawaimbia kina nani? Ninyi wenyewe ndio tuwasikie mnaimba. Wewe unawaambia wenzako na wenzako wanakuambia wewe. Somo la kwanza tunatumwa, kazi ambayo Isaya alitumwa kwenda kuwapa moyo, kuwapa matumaini watu. Katika dunia yetu na kizazi cha sasa kuna watu wengi wamekata tamaa.
Kutokana na mwingiliano wa watu wanasafiri kutoka huku kutoka huku, pale alipo mtu yuko peke yake, Mungu wa pili, walio wanaomzunguka hata wafahamiani nao, hata akiamka asubuhi hata asalimii. Anapokuja kwenye ibada ambayo wewe unaongoza, anakuja sehemu ambayo wewe unahudumia, anakuja kwa ajili ya mafundisho ya ubatizo, anakuja kwa ajili ya mafundisho ya kipaimara, kwa ajili ya mafundisho ya komyo. Anahitaji kupewa moyo, anahitaji kutiwa moyo, anahitaji apewe matumaini, anahitaji apewe ushauri ili aweze kusimama katika upweke wake. Kumbukeni, msiende kupiga watu. Unafundisha wamefanya nini? Pa, pa, pa. Tumekwambia nendeni duniani kote mkafanye nini? Mkahubiri na kuwafanya wao wanafunzi wa Kristo. Wewe unatuma kwenda kupiga? Unatuma kwenda kutukana? Chukua hiyo. Chonde chonde. Sio kazi yako kukatisha tamaa watu. Huo ni ujumbe wa somo la kwanza. Na somo la pili, ukienda ukahubiri Injili inavyotakiwa, ukashikilia ukweli wa kiinjili, watu watakuamini, watu watapokea imani kama vile ambavyo umetuhubiria sisi tukapokea imani. Mimi niliyesimama hapa ni zao la katekista. Kama wewe ni zao la katekista, punga mkono. Yaani wewe hujapitia mikononi mwa katekista, wewe ni nani? Yaani wewe hujapitia mikononi mwa katekista, wewe kama nani wewe? Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa siku moja na makatekista, maaskofu sio walikuwa watatu. Wote walikiri kwamba sisi ni zao la katekista. Wapongeze sana makatekista. Kwa hiyo mnafanya kazi nzuri sana. Nendeni mkaifanye kazi hiyo. Sasa naomba niwape kanuni 5 za kuzingatia ili mkafanikiwe vema katika utume wenu. Hakikisha hizi kanuni 5 unazishika, na sio za makatekista tu. Ukitaka kufanya jambo lolote, kama huna hizi kanuni 5 huwezi kutoboa hata siku moja. Hata kama ni biashara unafanya, uwe mwalimu, uwe yani popote ulipo, ukitaka kufanikiwa ni lazima uhakikishe hizi kanuni 5 unazo. Kama huna hizi kanuni 5, ikitokea umefanikiwa ujue umebahatisha, na muda si mrefu, muda mfupi tu utarudi ulikokuwa. Mambo yatakwendea tu kombo. Hakikisha kanuni 5 unazo. Hizi ni kanuni 5 za lazima ili ufanikiwe katika jambo lolote. Kwanza, ni lazima ujiwekee malengo. Lazima popote unachofanya chochote, hakikisha umejiwekea malengo. Ukiweka lengo, maana yake unapokwenda unafahamu. Ukiweka lengo, unakokwenda unapafahamu. Hebu fikiria kwamba unaondoka alafu hujui unaenda wapi. Unaweza ukafika mahali ukasema hapa nimepotea. Eti mtu ambaye hajui anaenda wapi anaweza kufika mahali akasema hapa nimepotea. Maana atakapofika ndio hapo hapo analala. Akifika kuna maji ya kunywa atakunywa, anapumzika hapo. Baadaye kwa sababu anaenda kokote tu, anaenda hajui anaenda wapi. Sasa usipojiwekea malengo utakuwa mtu wa hivyo, kwa sababu hujui unaenda wapi. Na malengo yako yawe yana sehemu kubwa mbili: malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Malengo ya muda mfupi unaangalia ndani ya mwaka huu, mwaka ujao na mwaka kesho kutwa, miaka mitatu, mimi nataka niweje katika kitu chochote. Huwa kuna malengo ya muda mfupi alafu na malengo ya muda mrefu. Malengo ya muda mrefu ni kuanzia miaka walau 5, lakini wataalamu wanasema kuanzia miaka 10. Chukua miaka ulionayo, jumlisha miaka 10, itakuwa ni miaka mingapi? Ukishafikisha umri huo, unataka uwe mtu wa namna gani? Unataka uwe na hali gani? Unataka uwe katekista wa namna gani miaka 10 ijayo? Umeshajumlisha miaka yako na miaka 10 ijayo? Umeshaona utakuwa na miaka mingapi? Sasa muda mrefu zaidi, muda mrefu Wa mtu kufikiri ili upange vizuri, fanya mara mbili ya umri ulionao. Yaani chukua umri ulionao jumlisha umri ulionao, utakuwa na umri gani? Mwanakwaya, jumlisha miaka yako, fanya mara mbili ya miaka ulionayo. Ukijumlisha utakuwa na miaka mingapi? Unataka uwe na hali gani katika nyanja zote, kiroho, kimwili, kila kitu. Hata kama uko kwenye siasa, unafikiri utakuwa bado kwenye siasa? Sasa ukishawaza mara mbili ya miaka yako, unaona kabisa nitakuwa wapi kama Mungu ananibariki naendelea kuishi. Unaamua kujirekebisha. Hata kama ulikuwa na mapungufu fulani unafanya, unajisahihisha, uweke mambo yako vizuri, kwa sababu tayari umeshaona taa imewaka. Lakini usipofanya hivyo, unajikuta unaendaenda. Lazima hakikisha unajiwekea malengo. Hatua ya pili na kanuni ya pili ya mafanikio ya kudumu na makubwa ni lazima hali ulionayo sasa iwe inakukera. Mazingira ulionayo sasa uwe huyafurahii. Bila shaka tumewahi kusikia, umewahi kusikia kuna watu umetokea msamaha wa rais, wanasamehewa, alafu nasikia wamerudi, ameenda kufanya kosa kwa makusudi ili arudishwe gerezani, kwa sababu anaona kule chakula analetewa, lakini akirudi mtaani anatakiwa pambane mwenyewe kitaa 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 na kitaa na kitaa na kitaa, anaona afadhali arudi alikokuwa. Hamjasikia watu wamerudi gerezani? Kuna mmoja alirudi wakasema, sasa sisi kule tunaowafunga huku lazima wao wamefanya makosa, hatuwezi kumchukua tukamfunga bila makosa. Ilibidi arudi aende akachukue panga amtishie mtu ili apate sababu ya kurudi ndani. Ni kwa sababu pale yale maisha aliyokuwa anaishi alikuwa anayafurahia, yalikuwa hayamkeri. Ili uweze kufanikiwa, ili ujiwekee mikakati uweze kufanikiwa katika utume wako, hakikisha hali ile ulionayo wewe, hali ambayo wanayo waamini wako, unaona bado sijaridhika, natamani tupige hatua moja mbele, hapo unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo kanuni ya pili, hakikisha hali ulionayo, maisha yaliyopo yanakukera. Kama hayakukeri huwezi kutoka. Tumsifu Yesu Kristo. Ya tatu, acha visingizio, tafuta mbadala kwa kila changamoto. Hiyo ni kanuni ya tatu. Twende, inasemaje?
Acha visingizio, tafuta mbadala kwa kila changamoto.
Yes. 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 Acha visingizio. Acha malalamiko. Unalalamika lalamika. Utafikiri umtumikie Mungu. Huendi kumtumikia paroko. Huendi kuwatumikia mapadri. Huendi kutumikia halmashauri ya walei parokia. Huendi kutumikia viongozi wa WAWATA UWAKA. Huendi kuwatumikia watoto wale unaoona unawalea wale. Wale unaowafundisha wale. Unamtumikia Mwenyezi Mungu kupitia hao. Sio watu. Mtazame Mwenyezi Mungu. Mahangaiko yako yote mtolee Mwenyezi Mungu. Mweleze Mwenyezi Mungu. Acha kulalamika lalamika. Acha kusimama kwenda huku na huku kusema watu. Sio kazi uliyotumwa. Nendeni duniani kote, mkafanye mataifa yote kuwa ni wanafunzi wangu. Ukienda kulalamika lalamika kusema sema watu, unawafanya watu wawe wanafunzi wa shetani badala ya kuwafanya wawe wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Kristo, watu wa Mungu. Acha visingizio, tafuta mbadala kwa kila changamoto. Nimeshajikuta niko katika hali hii, nifanye nini sasa ili utume uendelee? Nitumie mbinu gani ili utume uende mbele, ili kazi ya Mungu isisimame? Usitoe visingizio, acha visingizio. Ukikutana na changamoto yoyote kwenye akili yako, naomba uweke sentensi hii. Ukikutana na changamoto yoyote kwenye akili yako, weka sentensi hii: changamoto yoyote isiyonipelekea kifo inaniimarisha. Ehe.
Changamoto yoyote isiyonipelekea kifo inaniimarisha.
Sawa. Yaani ukiona kwamba hii changamoto hii iliyoko mbele yangu hii hainipeleki kwenye kifo, tambua kuwa hiyo changamoto inakuimarisha. Naomba kila mmoja.
Afikirie, atafakari juu ya maisha yake. Huko ulikopita, ulikopitia huku na kule na kule, changamoto ulizopitia. Hebu fikiri kama hizo changamoto usingekutana nazo, inawezekana ungekuwa imara kama ulivyo sasa. Hebu fikiria maisha uliyopitia. Wewe unaweza ukaona huko maisha magumu, kuna watu na walaumu, lakini kumbuka Mungu alikuwa anawatumia kama chombo cha kukuimarisha. Mungu alitumia hiyo changamoto kukuweka jinsi ulivyo. Inawezekana changamoto ulizonazo usingepitia, hizo zilizopita na ulizo nazo sasa. Inawezekana hapa kanisani usingekuwepo, ungekuwa unajirusha huko kitanda. Usingekuwa hivi ulivyo. Inawezekana imani ulionayo ungeshaipoteza. Mungu alikuletea hizo changamoto kwa makusudi zikuimarishe. Acha visingizio, tafuta mbadala kwa kila changamoto. Hiyo ni kanuni ya tatu. Ili uweze kufanikiwa, lazima acha kulalamika, songa mbele. Hiyo ni ya tatu. Wakati huo ya kwanza ilikuwa jiwekee nini na malengo yako yawe ya muda na muda, sawa kabisa. Ya pili, usiridhike na hali ulionayo, kwamba pale ulipo uone panakukera, hali iliyopo unaona inakukera, unatamani upige hatua kwenda mbele. Ya nne, ya tatu tayari. Ya tatu ndio acha visingizio. Ya kwanza weka malengo. Ya pili hali una maisha yaliyopo yawe yanakukera, ni ya pili. Ya tatu acha visingizio, tafuta mbadala kwa kila changamoto. Hiyo ni ya tatu. Nenda ya nne. Nenda mbele kwa 100%. Jiamini kwa 100%. Nenda mbele kwa imani ya 100%. Unapotaka kufanya chochote usijaribu. Usiseme nataka nijaribu. Unataka kujaribu? Unataka kujaribu. Unachojaribu kitakujaribu. Na kwa sababu unajaribu utakata tamaa haraka. Si unajaribu? Wewe amini kwamba hiki ninachoanza kukifanya, piga ua garagaza, lazima nifike. Kwa hiyo ikitokea unapata changamoto na unakwama hapa, utaendelea kufanya juu chini, ni lazima nihakikishe kwamba nafika. Nenda mbele kwa 100%, jiamini, acha kuwa mlenda mlenda. Mwambie jirani yako, mwambie acha kuwa mlenda mlenda. Tumtazame huyu hapa. Tumtazame huyu. Huyu kwenye mateso yake alikuwa mlenda mlenda? Alikuwa imara. Alikuwa jasiri. Pamoja na mateso yote aliyopitia, lakini alikuwa imara, alikuwa jasiri. Alienda mbele bila kukata tamaa. Angekata tamaa ingekuwaje? Hebu fikiria kazi uliyofanya hii ambayo ni dhahiri, inaonekana wazi wazi. Leo nikwambie, chukua dunia yetu igawe katika sehemu kuu mbili. Wale au nchi ambazo Ukristo umetawala, Ukristo ni mwingi, na nchi ambazo Ukristo labda haupo au Wakristo wako wachache. Hebu pima kiwango, degree, kiwango cha amani iliyopo. Nchi zipi zina amani zaidi? Usijibu, fikiria tu. Na ikitokea kuna nchi mbili, hii nchi Ukristo ni mwingi, hii nchi nyingine Ukristo hakuna au wako wachache, mpakani hapo utakuta kuna sokomoko sokomoko zinaendelea. Kuna matimbwili timbwili yanaendelea hapo katikati kwenye mpaka mpaka. Lakini si nchi ambazo Ukristo umetawala, amani imetawala. Ni amani ambayo tunapeana hapa altareni. Amani ya Bwana nawapa, amani ya Kristo nawapa, na ulimwengu utoavyo sio kama mimi nitoavyo. Amani ya Kristo tunayoipata ni amani ya Kristo aliyefufuka, ni amani ya Kristo aliyeshinda, ni amani ya kweli, ni amani ya moyo, ni amani ya roho, ni amani ya nafsi, ni amani ya ukweli. Sio amani ya kubahatisha. Injili ya Yohana sura ya 14 aya 27. Amani ninayowapa mimi si kama ulimwengu utoavyo. Nenda mbele kwa 100%. Kanuni ya 4, nenda mbele kwa asilimia, jiamini kwa 100%. Acha kubahatisha, acha kujaribu. Hiyo ni kanuni ya 4. Ya mwisho na 5. Roho Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Na lipa gharama zote. Hii gharama zote haimaanishi habari ya maokoto tu. Hapana. Gharama zote inamaanisha changanua maisha yako yote kabisa. Uamue kuwa mtu wa namna gani. Unaamua kuwa katekista wa namna gani. Kama ni kiongozi wa sijui parokia, kigango, jumuiya, changanua maisha yako, unataka kuwa mtu wa namna gani? Yaani gharama zote, angalia maisha yako yote kabisa. Chunguza, yani hakikisha unaamua kujiweka. Maisha ni kuchagua. Unaweza kuchagua unataka kuwa katekista wa namna gani? Unataka kuwa mtu wa namna gani? Ninaweza mimi nikaamua nataka kuwa padri wa namna gani? Ni mimi naamua. Nikiamua kuwa padri wa kuzurura mtaani, inawezekana. Mimi naamua. Naweza nikawa padri wa kulala ndani. Ni mimi naamua. Na ni kweli nikishaamua kwamba padri wa kulala ndani, nalala ndani. Muda wote mimi niko ndani. Au nafanya kazi zangu chumbani kwangu. Kwa hiyo mimi muda wote nafanya kazi zangu chumbani kwangu. Umeamua. Ukiamua unakuwa hivyo. Unaamua kuwa katekista wa namna gani? Ukiamua kuwa mtu wa kubadilisha nguo kila siku, kabisa wapo wanabadilisha nguo asubuhi, mchana na jioni. Yeye ameamua kuwa mtu wa nguo. Yaani yeye ni mtu wa pamba, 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 pamba tu. Pamba tu, yeye ni pamba tu. Unaweza ukaamua kuwa mtu wa staili za kusuka na staili za kunyoa. Ni wewe umeamua. Kwa hiyo utashangaa mtu anabadilisha msuko karibu kila siku, yeye anabadilisha msuko. Yaani anachohangaika kila muda anawaza yeye kusuka tu, kusuka tu. Yaani yeye kaamua kuwa mtu wa hivyo. Unaweza kuwa umeamua kuwa mtu wa kupiga kiatu. Unapiga ndopa, unapiga nini, unapiga, yaani wewe tu umeamua. Kwa hiyo juhudi yako yote wewe unaamua wewe ni wa hivyo tu. Lakini unaweza ukawa umeamua kuwa mtu wa kamnyweso. Kwa hiyo wewe, yaani wewe ukiamka, wewe ni yeye unawaza tu, acha nilewe, nilewe tu. Nilewe, nilewe tu. Mhudumu, ongeza glasi. Yaani umeamua wewe kuwa mtu wa kamnyweso. Wewe maisha yako umeamua hivyo. Katekista unaamua kuwa katekista wa namna gani? Ni wewe unaamua. Inawezekana kuna katekista mwenzako, makatekista wenzako ni watu wa vijiweni, wanapenda kwenda kupiga story vijiweni na nini. Inawezekana kwa kushawishi na wewe ukaenda, umeamua kuwa katekista wa vijiweni, unaenda, ni wewe unaamua. Lakini ukiamua kuwa katekista wa mfano, katekista bora, katekista unayeelewa unafanya nini wakati wote, unafahamu ratiba yako ni nini. Ratiba yako ni nini? Umepanga ufanye nini? Na ukaamua utembee kwenye kile ulichoamua. Wewe unafanya utume, posho huna, bahati mbaya posho hupokei chochote, hupewi. Alafu unasuka nywele za 50,000. Unafikiri nini kinafuata? Nini kinafuata? Yaani kwenye utume wako wala huna biashara unayofanya, lakini kichwani tu unaweka 50,000. Na inabidi kila wiki uende ukasafishe mara moja. Ukienda kusafisha nywele mara moja shilingi 10,000. Nini kinafuata? Kila baada ya wiki mbili, wiki tatu hazifiki, umefumua, umepiga 50,000 kichwani. Umefumua wakati mwingine wiki mbili tu. Umeshafumua, piga nywele ya 50,000 kichwani. Nini kinafuata? Hamna ukatekista hapo. Hakuna ukatekista. Hakuna ukatekista. Utazitafuta bodaboda mpaka ukome. Nakwambia utazitafuta bodaboda mpaka ukome. Kwa sababu ni lazima uhakikishe unapata hilo hitaji ambalo wewe umeamua kwamba mimi ni katekista wa kusukasuka. Mimi ni katekista wa kuvaa. Ndio umechagua wewe maisha yako. Sasa naomba uchukue gharama kuu kama tatu hivi. Ndio gharama kubwa sasa ambazo wataalamu Wa mambo ya mafanikio ya kiroho na kimwili wanatupatia. Wako wataalamu kina Raymond Canada, lakini pia yuko George Rowe. Wanachambua vizuri juu ya mafanikio, na mtu anayetaka kufanikiwa, dumu katika mafanikio, ni lazima gharama hizi tatu, kama sio nne, basi uhakikishe kwamba unazingatia, unazishika vizuri. Gharama ya kwanza kabisa ni gharama ya usingizi. Naam? Yes, usingizi. Yaani kama we huna muda wa kulala unaoeleweka, huna muda wa kuamka unaoeleweka, unalala kadiri ya matukio, unaamka kadiri ya matukio, wewe kwenye maisha yako hutafanikiwa. Maanake ikitokea siku hiyo besti yako amekupigia simu saa 3 usiku, saa 3:30, saa 4, maanake wewe mnaongea mpaka simu iishe au ishe chaji au ishe bando, zile dakika zikate, ndio mwisho wa mawasiliano. Kama imeisha tu chaji, unachomeka kwenye chaji, alafu bado unaunga, unaendelea. Unasema simu iliisha chaji bahati mbaya, kwa hiyo unaunga tena unaendelea. Kwa hiyo mnapiga hapo mpaka saa 7, saa 8, saa 9 usiku hiyo, saa 10, wewe uko unaongea au uko mnachat huko WhatsApp mpaka saa 9 ndio unalala. Manake huna muda wa kulala wewe. Unaendeshwa na mwili. Huna utaratibu uliojiwekea. Popote na chochote unachofanya hutafanikiwa. Ikitokea umefanikiwa, umebahatisha, utarudi tu nyumbani kwako. Nyumbani kwako ni huko chini kusiko na mafanikio. Hakikisha usingizi unauwekea ratiba. Kama muda wangu wa kulala ni huu, muda wa kuamka ni huu, na zingatia. Muda ukifika kulala, hata kama ulikuwa unaongea, mwambie samahani, muda wangu wa kulala umefanya nini? Umefika. Nakutakia usiku mwema. Atasema, unanikatia simu kesho usinitafute. Mwambie sitakutafuta, labda ungekuwa hela ndio ningekutafuta. Kwa sababu hela inapendwa na kila mtu eti. Hela inapendwa na kila mtu. Mwambie ungekuwa hela ningesema nasikitika, lakini kwa sababu wewe sio hela, hamna shida, hamna, mimi sikutafuti. Ukishamwambia hivyo, kesho yake usipomtafuta, yeye atatangulia kukutafuta. Mbona mimi nilikuwa nakutania tu. Lakini hakikisha una msimamo. Kwa hiyo gharama kubwa ya kwanza wanayotoa wataalamu wale, wanasema gharama kubwa ni ya nini? Jamani, nini? Hiyo ni gharama kuu ya kwanza. Kwa hiyo gharama ni mfumo wa maisha mzima, lakini kuna vitu vikubwa vya kuzingatia. Ukizingatia hivyo utafanikiwa kwenye maisha yako. Cha pili, gharama kubwa ya pili nimeshataja kwenye ile ya nne, lakini narudia hapa. I say pombe. Pombe. Kama huna utaratibu wa kujitawala kwenye mambo yanayohusiana na pombe, wewe jiandae kwa maangamizi, jiandae kwa maanguko, jiandae kwa aibu, jiandae kudhalilika. Jiandae kulidhalilisha kanisa. Jiandae kuidhalilisha familia yako. Kama huwezi kujitawala kwenye kamnyweso, wewe hali yako ni mbaya sana. Hautafika mbali. Jamani, tunaelewana? Hebu mwangalie jirani yako kama anaelewa au analala. Msifu Yesu Kristo. Kama huwezi kujitawala kwenye kamnyweso, ndugu yangu, wewe ujue umekwisha. Kwa hiyo usingizi, kamnyweso. Gharama kuu ya tatu ambayo usipojilea, ukichemka hapo, usipoweza kujitawala hapo, hutafanikiwa kwenye maisha yako. Ngono. Ngono, ngono, ngono. Ngono, ngono, ngono. Yaani kama wewe mambo yanayohusiana na mahusiano, kwenye mahusiano wewe huwezi kujitawala, unaamua kuwa na mahusiano ya namna gani? Kama ni mwanandoa, unaamua kusimama kwamba vizuri vitaendelea kuja na kadri vinavyozidi kuja vinaendelea kuwa vizuri zaidi. Hapa nilipo mimi nimeshatia nanga, nimefika. Lakini kwa mijicho, mijicho, muda wote mijicho, mijicho, mijicho.
Utajiwekea malengo yako mpaka utachukua na sadaka. Nakwambia utaiba sadaka ili upeleke huko. Kweli nakwambia utachukua hadi sadaka, utaiba hadi sadaka upeleke huko. Ili utimize hiyo kiu, ili utimize hiyo haja. Hakikisha kabisa umejiwekea malengo kwamba hapana, kwenye mambo ya mahusiano mimi naamua kuwa na msimamo, na hakikisha msimamo uliojiwekea unautimiza. Nje hapo hamna. La mwisho kabisa katika gharama zile zilizo kubwa, zilizo kuu ni muda, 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 muda. Muda. Kama huwezi kujilinda, kujitunza kwenye muda, kuzingatia muda, kufanya matukio kwa muda, huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Haya, tunataja tu kuanzia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, alafu tunamuomba Mungu atusaidie twende tukaishi haya. Ya kwanza, malengo. Wote na malengo yawe. Ya pili, hali iliyopo iwe na kukera. Usiridhike na hali iliyopo. Ya pili. Ya tatu, si tukubaliane hapa na wale walioko nje, misa ikianza kuisha waingie ndani, ili ukitaka kutoka unataja kwanza hizo kanuni hapo ndio unatoka. Ili kuna watu tubaki nao humu kanisani. Ya tatu, yes, acha visingizio, tafuta mbadala kwa kila changamoto. Na changamoto isiyokupeleka kwenye kifo inakuimarisha. Mshukuru Mungu kwa changamoto zinazojitokeza, zinakuimarisha. Ya nne, nenda mbele, jiamini kwa 100%. Acha kujaribu, acha test. Ya mwisho, lipa gharama, na gharama zote tumesema sio bali ni nini? Mfumo mzima wa nini? Wa maisha yako. Na tukawa na gharama kuu sasa. Gharama kuu ya kwanza, usingizi. Ya pili, kamnyweso. Ya tatu,